Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Mohamed Ahmed, nickname Magamba. Kwa ufupi ama kwa urefu, ndugu zangu wanaoishi ndani ya Mombasa County na pwani kwa jumla na Kenya nzima kwa jumla, ni ukumbusho tu kuhusu sala ya juzi juzi hapa tulipata tajiri fanya harusi ya mwanawe hapa kwa sehemu za Nyali. Tajiri huyu kwa majina anaitwa Tajiri Khosla. Tajiri huyu sisi tumwambia okay, aliambiwa yeye ni tajiri number 1, wale waliobakia wote ni others kwa ile harusi. Sasa kwa ufupi twakumbushana leo, toka Ramadhani ianze, hawa hawa others ndio wanaotoa chakula, ndio wanaotoa pesa, ndio wanasaidia watu usiku na mchana, hawa hawa others. Huyo tajiri namba 1 huyo Khosla alokuja fanya harusi Yuko wapi na Ramadhani hii? Aje asaidie tajiri namba 1 Mombasa hii, pwani hii, yeye ndio tajiri namba 1. Yuko wapi? Mbona sasa tumebakia na hao hao others? Hao others hao ndio wanaotoa vyakula usiku na mchana Kwa hivyo nawaomba jamani, nyinyi mwenyewe tajiri namba 1, basi aje atutolee hata kama maji ya kunwa, hata kama maji ya kunwa aje atoe. Kwanza huu ni mwezi mtukufu, atapata thawabu zake, atapata kheri zake. Leo hawa others, hawa others kuanguka nao, tukifiliwa hawa others waja, Kukiwa na harusi hawa others waja watusaidia, hawa others. Leo alhamdulillah ndani ya Ramadhani wazunguka sa Lamu, Tana River, Garissa, Isiolo, pale Taveta, Voi, Wundanyi, Kinango, wazunguka Kenya mzima, wazunguka kutoa vyakula. Kenya nzima wazunguka kutoa vyakula. Hatumuoni huyo tajiri Khosla namba 1 wa Mombasa. Jamani, msijisahau, msijisahau, Msijisahau. Mtu afanye harusi siku moja basi nkuwa yeye ndio tajiri namba 1. Kama magari ya tele kwa hawa jamaa. Hawa jamaa Mwenyezi Mungu amewajalia bwana. Amewapa nuru, amewapa baraka, amewafungulia. Kwa hivyo msishindane nao watu kabisa. Huyo aliokuja huyo kufanya harusi, huyo ndio others. Huyo ndio other. Others huyo. Lakini hao waliobakia ndio matajiri namba 1. Na jamani msisahau, Wadigo na msemo wao wanasema kila muzi una enye. Kila muzi una enye. Sasa hawa ndio matajiri namba 1 Mombasa County na pwani kwa jumla. Mwaona mambo yanayofanyika, mwaona ndani ya Ramadhani hii. Alhamdulillah. Neema Mwenyezi Mungu alizowapa. Hawa hamwawezi. Hawa ni Allah ameshawajalia, ashawapiga tochi. Wajua kule walikotoka na wajua kule wana. Hapana mchezo na hawa watu. Abujo, Hassan speaker, super speaker, ndani ya bunge la Mombasa County. Hizi imani Mwenyezi Mungu amewajalia, wana imani. Waweza kuwa wewe tajiri lakini huna imani. Waweza kuwa wewe tajiri huna nia hata ya kutoa, wala roho chafu. Tajiri kweli lakini roho chafu. Lakini alhamdulillah hawa Mwenyezi Mungu Bwana amewajalia neema zote. Leo ndugu yetu mwaka jana, mwaka juzi, Joho Foundation wanatoa vyakula. Joho Foundation Kenya mzima wanapeleka vyakula. Hamuyaoni hayo? Huyo Khosla, huyo tajiri namba 1, mbona hatumuoni? Mbona hatumuoni? Yuko wapi? Ramadhani gani alikuja akatoa vyakula huyo tajiri namba 1? Tajiri namba 1 wa harusi tu. Shafanya harusi mkisha yu wapi? Nyinyi ambao mkutuambia wewe tajiri namba 1, sisi wengine ni others, hao wengine ni others. Others hatuka. Sasa nyinyi mliosema ni others, njooni muone hao matajiri namba 1 wanaofanya kazi. Njooni muone tajiri wanavyofanya kazi hao matajiri. Leo tunapashindwa paka na Baniani bwana. Baniani Mombasa Cement anatoa vyakula. Ramadhani, si Ramadhani, Usiku na mchana. Huyo tajiri namba 1 yuko wapi? Msifanye watu wakasema mengi bure. Hapa simletewa hapa kijana sijui kutoka Amerika hapa Florida, Watoto wetu wakaenda wakakata viuno hapa.
Mulisahau? Mwataka nini? Kwani zile ilikuwa pesa za kaunti? Sasa hii Joho Foundation hii chakula inatolewa pesa za kaunti. Jamani, wacheni mchezo bana. Wacheni mchezo. Hawa watu Mwenyezi Mungu ashawapiga tochi. Hawa watu hatuwawezi isipokuwa kuwaombea dua tu. Leo kuna watu wanakwenda Umra, kuna watu leo wanakwenda Maka Haji. Mimi 2018 ndio mara yangu ya kwanza kupanda ndege, nikaenda zangu haji. Kisa wewe wafikiri ilikuwa Mwafrika gani aweza kwenda haji wewe? Kama si hawa watu Mwenyezi Mungu kuwapa njia za nini? Kulikuwa kuna Mwafrika gani aweza kwenda haji hiyo miaka hiyo ya nyuma? Wacheni mchezo bwana. Leo uliza Likoni, Changamwe, Jomvu, Kisauni, Nyali, Mvita, wangapi wamekwenda haji bwana? Kisa ni hawa wa others, hawa wa others, waenda mbio juu chini, watu wanakwenda haji. Na pocket money mnapewa mkiondoka hapa. Mkiondoka hapa pocket money mnapewa. Sasa msahau mambo hayo, mtu ankuja afanya harusi siku moja, siku ashakwenda basi. Yu wapi? Yu wapi huyo Khosla? Oh, tajiri namba 1. Wacheni mchezo bwana. Matajiri namba 1 ni hawa. Hawa ndio matajiri namba 1. Babu Joho, Hassan Ali Joho na Spika. Spika nyie hamkumuona bwana. Mimi udogo wake nilimuona bwana. Mtu wa kwanza Kenya nzima kwenda na Benzi skuli. Kwenda na Benzi skuli. Yuenda na Benzi skuli kuanzia form 1 mpaka form 4. Nyie msicheze bwana. Msicheze na hawa watu bwana. Hawa watu Mwenyezi Mungu amewapa. Na ana clean heart, na ni clean heart kweli, wacheni mchezo. Kuna watu hapa nyie hamwajui, watu zaidi ya 319. Wote hawa wanalipiwa nyumba na Joho Foundation. Nyumba za kuishi zinalipwa na Joho Foundation. Mwataka muambiwe nini nyinyi? Hao Mwenyezi Mungu bwana ameshawapa. Zile ni dua za watu wanaosaidiwa wakiwaombea. Zile ni dua za watu wanaosaidia wakiwaombea. Jamani, msikae mkajisahau hapa Khosla, Khosla, Khosla gani? Baniani Mombasa Cement amshinda huyo Khosla. Hamuoni mambo anayoyafanya?